Mimi kama mimi niko nakubali.
Maana umepitia, si ndio?
Nimepitia nani mimi ndo nilikopo ule wale wa kwenda shule narudi nyumbani.
Aha. Kwa hiyo unapata elimu ya dunia kule, unapata yawa.
Nakuja ya ndani.
Aha.
Nikirudi ndani na nikirudi nyumbani navua nguo zangu navalia kiunoni kama kawaida. Mpaka kesho navaa nguo zangu naenda zangu shule.
Anavaa uniform zake.
Nikirudi muda miaka hizi mitatu.
Mitatu.
Ilifika siku nikapangiwa ngoma, nikalowekewa. Tunaloweka kwanza.
Unaleka nini?
Tunaloweka
Tama.
Aha.
mtama, yani pombe ambapo ile siku kutoka ndo maandalizi watu walewe nini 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 ile ndo watu kupata kucheza ngoma. Kalowekewa ile ngoma, nilivyowekewa ile ngoma Jumamosi ya pili ilofuata nikatoka. Katika mafunzo niliyopata nikaona mafunzo yani ya maana. Nimeambiwa chumbani kwa mzazi wako uingii mpaka upige hodi mara tatu nikiwa nikifundo. Siingii chumbani kwa mzazi mpaka nipige hodi mara tatu nisikie nani.
Mara tatu.
Na nikisha kuona kimya basi nifunge safari niondoke.
Urudi.
So nifungue mlango tena niingie. Nyingine mwiko tunapewa mwiko kama ukiwa kama wewe ni mwanamwali, uruhusiwi kuingia na mwanamume mpaka upate mume.
Mimi nimeguna kwa sababu watoto wa sasa wanakubali.
Ndio tunavyosema.
Ndio hicho unachoambiwa sasa hivi.
Yaani ndo mafunzo yale ya ndani.
Aha.
Uruhusiwi wewe kuwa na mtu mpaka upate mume, umetolewa mahali umeolewa ndo unani. Hayo mafunzo ndani unafanya nini?
Sasa wana
Unafundwa. Kwa hiyo naandaliwa kabisa kule kwa nani, kwa mchumba wangu, kwa mume wangu nikienda nifanye nini? Zamani kwa mimi alinifunda anaitwa Asha Mlambiru. Mwajuma Dali enzi hizo ndo bado hao ndo chipkizi.
Mabinti hao.
Hao ndo machipukizi wenyewe sasa hao ndo
Na binti Huseni wakati huo binti anawaka.
Toseni kwa na Mlambiru ndo anashindishana Nyakanga Kibonko nani.